Msanii wa muziki Rema kutokea nchini Nigeria amefanyiwa interview na KTO huko nchini Marekani na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake na kadhalika. And moja kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi ama kimeweza kwenda viral ni yeye kuweza kuzungumzia kwa mara ya kwanza namna ambavyo watu wamekuwa wakimportray, hasa kumhusisha na masuala ya imani za kishetani ama imani za kishirikina, na hii ni kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya kwenye miaka hivi karibuni kupitia kwenye video kazi zake za kimuziki, lakini pia tamasha, zile rangi nyekundu, kuonekana kwa popo, mavazi, namna ambavyo amekuwa akiapia kwenye mwili wake na kadhalika, ambavyo vimeweza kupelekea watu wengi sana kutafsiria kuwa msanii huyu kwa sasa anajihusisha na kumwabudu shetani. Sasa host wa hiki kipindi alimuuliza, nadhani taarifa hizo umekuwa ukikutana nazo, je, kwa upande wako unazichukuliaje? So akasema kwamba huwa sizizingatii sana ama kuchukua muda wangu kutaka kuelezea, kuclarify kile ambacho nakimaanisha, kwa sababu ni upotevu wa muda. Naamini watu wengi sana huwa wanapenda kunizungumzia katika hiyo engo kwa sababu wafahamu mimi nimetokea Benin huko Edo State, ambako hii kwetu ni culture, huu ni utamaduni wetu, na nashangazwa sana na kwa nini watu wanatafsiri matumizi ya rangi nyekundu na vitu vingine ambavyo nimekuwa nikivitumia maybe kwenye matamasha na hata kwenye kazi zangu za muziki kunihusisha kwamba namwabudu shetani. Kwa nini mrembo maybe akivalia vazi jekundu aweze kumzungumzia hivyo, lakini kwangu mimi kama msanii inakuwa ni rahisi. So hajataka kupinga kama anamwabudu shetani, lakini tu ameweza kutolea mtazamo wake juu ya kile ambacho watu wengi wamekuwa wakimtafsiri na kwenda mbali kwa kusema kuwa maybe kutokana na kwamba vitu vingi ambavyo amekuwa akivionyesha ni too cultural, ni ngumu sana kwa watu wengine ambao hawana uzoefu na mazingira ambayo anatokea, basi inakuwa ni rahisi kutokuelewa hiki ambacho anakimaanisha na inakuwa ni rahisi kuweza kumzungumzia in a negative way. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Rema. Hii hapa ni SnS Management.
What do you think is the most crazy, untrue thing that you've seen online about you?
That I worship the devil. They say I worship the devil. Crazy.
Do you ever feel like responding to those things? Like, or you just laugh, like, bro, come on, like,
No, it's not really important. I just feel like it's a waste of time, to be honest. Sometimes it's just really like the colors me and my team use to like dominate the imagery or like a face. Like the Ravage face was like red, and people were just scared about red. It's just, yo, it's red. Like, you know, you see a beautiful lady on a red dress, you won't call her a devil, right?
yeah, of
But why you gotta call me a devil?
course.
Because
I think because they associate it with like blood or like whatever.
yeah, it's like, yo, that's just OD. And then another thing is like my culture.
Yeah.
Maybe because my culture, which is Benin City, Edo State's culture,
Mm.